Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Karibu katika kipindi hiki adhim ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli bado tunaendelea na darasa letu na tunafurahi kwa maoni yako na ushauri wako unaotoa, na sisi hapa kama watayarishaji wa darasa hili tunahakikisha kukuletea kile ambacho kilicho bora na kwa kuzingatia maoni yako na ushauri wako. Kwa kama ilivyo ada, nipo na Imam Haroub Khamisi hapa, naibu imamu pale Masjidi Maamuri, msikiti uliopo Upanga jijini Dar es Salaam. Na leo tuna kitu kizuri sana cha kuhakikisha nawe waenda kujifunza zaidi katika kuhakikisha namna ya kuisoma Qur'ani, kutumia hukumu na vile vile kutumia sauti. Ni kwa namna gani? Twende kumsikiliza imamu wetu, mwalimu wetu Imam Haroub Khamis siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Naam, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika darasa letu hili au katika kipindi chetu hiki kwa jina maarufu kinaitwa kipindi Jifunze Qur'ani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tujifunze na tuijue Qur'ani. Leo katika darasa letu kwa upande wa naghma, leo tunakwenda katika upande wa nahawandi au nahwandi. Ni sauti ambayo yenye kubembeleza, ni sauti nzuri, na kwa ufupi tu kwamba watumiaji wakubwa wa naghma hii ni kule Irani na bara la Hindi. Wahindi wanatumia sana sauti hii ya nahwandi, bali yasemekana pia kuna mji kule Irani unaitwa Nahawandi. Kwa hiyo ni sauti ambayo nilibahatika kukutana na mmoja katika wasomaji wa Masri, akanieleza kwamba hii Nahawandi ni sauti yenye kupendeza sana kutumika katika hifla zile za harusi. Kama vile umealikwa kwenye ndoa msikitini, ukiambiwa soma Qur'ani, ukitumia sauti hii inapendeza zaidi. Kwa hiyo kabla hatujakwenda darasani ni kwamba tuone jinsi gani matumizi yake angalau kwa uchache, alafu tutakwenda kuona darasani jinsi gani vijana wetu namna walivyozitumia hizi sauti.
Imam,
Naam.
mwanafunzi wetu, mtazamaji wetu
Ndio.
upenda sana kutufuatilia, na kama unavyoona maoni yanavyotujia na ushauri wao. Unataka kumwambia kwamba tunapozungumzia Nahawandi ni miongoni mwa sauti ambayo unasema inapendeza kusomwa msikitini, sio msibani.
Naam. Msikitini katika hifla za ndoa zile.
Ikisomwa msibani inakuwaje?
Yaani itafahamika kuwa imetumika, lakini wenyewe mabingwa hawa wa Masri ndio mara nyingi sana wao ndio vitu hivi, ndio kwanza kule kwao kuna vyuo kabisa vya elimu ya mambo haya. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye aliyepitia pale akakudokezea neno kama alinidokezea mie kwamba sauti hii hasa huwa inatumika sana kwenye mambo ya sherehe sherehe, ndio inapendeza zaidi. Yeye akasema kama vile kwenye ndoa msikitini, ukiambiwa soma basi ni vizuri ukaitumia sauti, inapendeza zaidi. Lakini haikatazwi kutumika mahala pengine kama msibani au kwenye nadhiri au nini, haina neno kwa sababu ni moja katika sauti tu.
Sasa ukiniambia kwamba hii alikueleza inapendeza kutumika kwenye sherehe, basi naweza kukuuliza pia aliyokueleza kuhusiana na labda ya msibani, sauti ya msibani ni ipi?
Yeye kwa siku ile hakusema hivyo, lakini kwenye misiba mara nyingi kuna sauti. Kwa mfano unaweza ukatumia swaba, ukatumia Hijazi. Hizi ni sauti ambazo zinaleta hisia za kumbakisha mtu katika kile kitu ambacho kilichomkusanya pale.
Mm. Yaani zina huzuni fulani.
Zina huzuni fulani.
Mm.
Hata siku moja nilimwambia kijana wangu mmoja, ukiadhini swala ya subhi, hebu adhini Hijazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sauti ambayo anayesikia inamsikitisha na kuona kwamba mimi pamoja na ugumu wa moyo wangu, wacha niende msikitini leo.
Mm. Mm.
Kwa sababu inamletea hisia fulani za kuona da, ina maana mimi siku hiyo kama sipo swali itakuwaje?
Mm. Mm.
Ina maana sikuitikia wito huu wa Mungu, mimi nampinga Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kuna sauti kama hizo, japokuwa inaweza kutumika rasit, zinaweza, bali baadhi ya wataalamu wa makamat wamefikia kusema kwamba hizi sauti pia zinategemea mpaka na aya.
Mm. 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 Sauti. Mm. Mm. Nilikuwa nakuja huko kuonyesha kwamba kwa hali hiyo yaonekana basi kila unaposoma aya moja yenye maana fulani kutakuwa na sauti yake.
Ndio. Naam. Na sauti yake.
Eh, eh, mm,
Tena hilo linakwenda mpaka katika aya zenye kuuliza.
mm,
Kuna aya ukisimama inakuwa ni swali ile aya, basi na wewe msomaji katika kusimama kwako itapendeza sana sauti yako pia ikiwa na lengo la kuuliza.
mm, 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 mm,
Ni vitu ambavyo ni ukikaa darasani ni vitu ambavyo vinaeleweka tu mara moja, japokuwa sio lazima, bali kwa wenye kujua wakiona unatumia vitu hivyo wanavutika zaidi, wanaona kwamba huyu kweli Qur'ani anaielewa.
mm, mm.
Naam.
Mm, kakaa darasani na zile tunasema ala ama vyombo vile anavitumia sehemu husika.
Kakaa darasani. Naam. Naam. Ipasavyo. Naam. Hivyo ndio ilivyo.
Mm.
Naam.
Haya, mtazamaji, kwenye kuisoma Qur'ani kuna vitu vingi na naamini kabisa haya ambayo anayosema Imam kuna mengi ya kujifunza hapa. Ndio maana tukapata fursa hii ndani ya Azam Media, ndani ya ZBC2 kuhakikisha darasa hili la Jifunze Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani ni lazima lipatikane kwa namna yoyote ile. Sasa hebu twende Imam kuisikia na hawa katika ule uhalisia wake, kwamba hii ndio ile ambayo inafaa kusomwa katika sherehe.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sasa unaweza ukaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan-nazi'ati gharqan wan-nashitati nashta was-sabihati sabhan fas-sabiqati sabqa falmudabbirati amra yawma tarjufu ar-rajifah tatba'uha ar-radifah qulubun yawma'idhin wajifa. Hii ndiyo inaitwa Nahawandi. Nimekutolea mimi mfano wa Suratul Fatiha. Kama wewe mswalishaji unaweza kupitia njia kama hizo, au sauti yako ikawa nzuri zaidi kuliko hii ukaboresha zaidi, lakini elewa tu misingi yake ilivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kwa kusaidia mtazamaji, kuna msomaji maarufu, msomaji bingwa, msomaji ambaye baadhi ya wazee wetu walituambia aliwahi kufika katika nchi ya Zanzibar. Huyu ni Masri, alikuwa ni shekhe mkubwa katika fani ya tajwid na mpaka vitabu vya tajwidi aliandika. Ni Shekhe Muhammad Mahmud al-Husari. Huyu ni msomaji ambaye anapenda sana kutumia nahwandi. Tutafuta zile CD zake, utaona anavyoitumia nahwandi katika usomaji wake wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu amrahamu, kwani ametuachia vitabu vingi vya kujifundisha mambo ya ahkami, na upande wa sauti ametuachia CD kadhaa ambazo alikuwa akiitumia sana nahwandi, na pamoja na sauti nyingi ya kinahwandi aliipa kipaumbele sana. Ukienda kumsikiliza msomaji huyu Mahmud al-Husari, basi utafaidika zaidi.
Naam, Imamu, wakati unamtaja Sheikh Mahmud nikawa naipeleka sauti hii inagonga kuona kwamba sauti hii ndiyo aliyoitumia Sheikh Hudhaifi katika CD zake nyingi ama visomo vyake vingi.
Naam, naam. Naam. Yeye Sheikh Abdurrahman al-Hudhaifi yeye si sana kama huyu nilimtaja Sheikh Mahmud al-Husari. Yeye anaweza akasoma zaidi ya nusu saa, anasoma na sauti hiyo tu. Na yeye bahati nzuri alikuwa mwalimu, alikuwa akifundisha, na mwisho wake akaona labda sieleweki vizuri, nitaondoka nayo ilmu, akaandika na vitabu vingi tu.
Ndio.
Hivi vitabu vinavyotungwa sasa, baadhi yao ukivisoma baadhi yake utakuta wamenukuu mule baadhi ya vitabu vyake.
Ndio.
Naam.
Haya, tunakushukuru Imam kwa darasa letu la leo. Aha, kwa sasa hebu twende kuona baadhi ya watu ambao kihakika wanajaribu kupita katika mapito ya zile naghma ambazo tulishawahi kuzipitia.
Naam. Naam.
Tunapozungumzia Bayat, tunazungumzia Rasit, tunazungumzia Hijaz, na hii tumetoka kuizungumza na Hawandi.
Naam. Rasit. Naam. Hijaz. Naam. Aina Hawandi.
Kwa hiyo hebu twende kuangalia vijana hawa ambao nao wanapambana katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sauti ambazo tulishazizungumza ama tulishazisoma hapa kupitia kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani ndani ya darasani leo.